Huku shauri lake likitarajiwa kupatiwa ufumbuzi ama kutolewa maamuzi siku ya leo Machi 2 ya mwaka 2023, Feisal Salum Fei Toto, mama yake Feisal Fei Toto, ametoa tamko zito akitaka TFF itende haki katika shauri hili, huku akiweka wazi mwanaye anataka kucheza mpira. Karibu mtazamaji wa Spotika Online TV katika matangazo haya ya moja kwa moja, lakini wakati huu ni kuhusiana na breaking news ama taarifa ambayo imetufikia hivi punde. Hii ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza mama mzazi wa kiungo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuendana na maamuzi ya TFF, Feisal Salum Fei Toto, ambaye kuelekea shauri la mwanaye ambalo linatarajiwa kupatiwa ufumbuzi siku ya leo Machi 2, ameweka wazi kwamba anatamani kuona Feisal Salum Fei Toto akipatiwa haki yake anayoistahili kutokana na shauri ambalo amelipeleka katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji za klabu hapa nchini liliopo pale TFF. Sasa nitanukuu kile ambacho mama mzazi wa Feisal Salum Fei Toto amekizungumza kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini, ambapo anasema TFF watende haki. Feisal Salum Fei Toto ameitumikia Yanga kwa muda mrefu na ametoa nguvu zake nyingi katika kuhakikisha anaisaidia Yanga. Fei Toto ni kijana ambaye analea ndugu zake, wengine ni mayatima, lakini kwa kipindi kirefu amekuwa akiteseka kutokana na kutokukidhiwa haja zake. Sasa mpaka amefikia uamuzi mgumu wa kutaka kupewa haki yake. Hii imetokana na kuishi maisha magumu kwa kipindi kirefu. Hivyo TFF kama wazazi, kama ambavyo yeye alivyo mzazi wa Feisal Salum Fei Toto, hataki, anaamini hawataki kuona kijana wao akiteseka, hivyo anawaomba watende haki katika shauri ambalo limepelekwa mikononi mwao. Hiyo ndio alichokizungumza mama mzazi wa Feisal Salum Fei Toto, huku akimalizia kwa kusema jambo lolote baya ambalo utamfanyia mtu bila shaka litakurejea baadaye. Hivyo wakumbuke TFF kama hawatampa haki Feisal Salum Fei Toto sasa, basi baadaye haki yake itarejea. Ikumbukwe Feisal Salum Fei Toto hayuko ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans tangu Disemba 24 mwaka jana alipoandika waraka mabarua ya kuwaaga wanachama wa klabu ya soka ya Yanga. Hii ni Spotika Online TV. Subscribe, share na kulike content mbalimbali, usisahau kubonyeza alama ya kengele.